Wewe nani? Zelensky? Nani? Zeleboy au nani?
Ni mimi hapa Zelensky mwenyewe.
Ah, Zelensky anaongea Kiswahili imenyooka hivyo.
Ni mimi Zelensky mwenyewe kumbe Zelensky hajui Kiswahili.
Hapo ulitaka kunidanganya hapo. Nani anaongea? Mwandagasia?
Mpo Kibuya Kamina Mwandagasa, niambie ndugu yangu Mwakilembe.
Ah, mwana, nimesikia mbona misaada Trump ameamua kukata kwa nini kwa Ukraine. Sasa nikataka kujua shida ni nini. Ndugu yetu huyu alishikwa mkono sana sana, akawa anajaribu kumvimbia Vladimir Putin, bosi wa dunia. Sasa leo Putin amekata misaada, sasa itakuwaje sasa?
Sio Putin, Trump ndo amekata misaada.
Nishachanganyikiwa sasa bana, nikaja fikiria Zelensky anaongeaje Kiswahili kimenyoka. Huyo Trump, huyo Donald Trump amekata misaada baada ya kuwa juzi ile ndugu yako Zelensky alifukuzwa kama mwenda wazimu kule Marekani, akapewa masaa 2 asionekane ndani ya Marekani.
Ni mimi Kibuya.
Sasa kwa nini Trump akate misaada wakati ameshikwa muda mrefu huyu bwana Zelensky?
Na ni kweli Mwakilembe, Volodymyr Zelensky ama Myahudi wa michongo michongo ama tunamuita Zeleboy ama mbishi pekee aliyebakia huko Ulaya Mashariki ambaye ameamua kuwatoa wananchi kafara kuweza kupambana na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB aka Mfua Vyuma, kiongozi pekee ambaye ameamua kuonyesha uwezo na kuwanyoosha watu wa magharibi.
Mm.
NATO wamekula kipondo kwa miaka 3 mfululizo mpaka Donald Trump na mshauri wake katika kitengo cha ufanisi, namzungumzia bilionea namba 1 duniani, mzee wa Papuna ama Elon Musk, wanafikiria kujiondoa katika umoja wa kujihami, umoja wa NATO, kwa maana kwamba wameshaona kwamba hii NATO, mbona hii NATO ni kama vile inatoka tu, NATO ambayo haina nguvu tena, NATO ambayo imekuwa dhaifu, NATO ambayo imepigwa kipigo kwa miaka 3 mfululizo na Vladimir Putin, mpaka inafika hatua sasa Trump anafikiria kwamba ajiondoe katika umoja huo wa kujihami ama umoja wa manyang'au almaarufu kama NATO, umoja ambao uliasisiwa mwaka 1949 mahususi au maalum kwa ajili ya kulinda maslahi ya wazungu upande huko wa magharibi.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mwalimu, ni wazi kwamba vita hivi sasa Vladimir Putin ameibuka kidedea, ameibuka mshindi, japo katika vita tunasemaga kunaga mshindi, sababu vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita ambavyo vimesababisha watu karibia milioni 2 wameuawa, wamekufa, hapo hamna mshindi, ila isipokuwa ni kwamba Vladimir Putin amefanikiwa kwa asilimia kubwa, hajafanikiwa, amefaulu kwa asilimia kubwa kuweza kuchukua maeneo yale na ile mikoa kule, kitu ambacho Trump alivyoingia madarakani aliahidi ya kwamba atamaliza vita.
Mm.
Kumbe Trump mwenyewe sasa amekubali tu yaishe, amekubali Putin ni mnyama, Putin hamna mtu wa kumshinda vita. Na kwa kauli yake mwenyewe Trump alizungumza yeye mwenyewe mbele ya Volodymyr Zelensky, mbele ya cameraman, mbele ya vyombo vya habari vya Umoja wa Kimataifa, Trump alisema hivi: wewe Zelensky usingeweza kumshinda Urusi pasipo msaada wa Marekani.
Mm.
Hii ni ishara ya kwamba Marekani wenyewe wanakubali ya kwamba Urusi ni habari nyingine.
Mhm.
Sasa kipindi hiki sasa hivi ameshagundua kwamba hakuna kitu anaweza akafanya Trump. Hakuna kitu anaweza akafanya kuweza kumtoa Urusi katika ardhi ya Ukraine.
Mhm.
Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Ameangalia, ameona tena vile vile kwamba ni kwamba kuingia tena Urusi ni kuingia hasara. Kumbuka Urusi ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi kuliko nchi yoyote ile duniani, kuliko hata Marekani yenyewe.
Mm.
Urusi ina rasilimali za kutosha. Wamemwekea vikwazo imeshindikana, wamepiga pini imeshindikana, peleka mamluki imeshindikana, peleka wanajeshi imeshindikana, tuma HIMARS hata KAMS, mifumo mbalimbali Storm Shadow imeshindikana, kwamba Vladimir Putin ameshindikana kweli kweli. Sasa Mwakilembe, baada ya hapo sasa Trump na yeye ameamua sasa kumtimua Zelensky, kwa sababu Trump anataka amani. Lakini kifupi ni kwamba Trump hataki amani. Trump anataka rasilimali, anataka madini ya Ukraine, kwa sababu ameona njia pekee ya kuweza kumsaidia Ukraine ni kuchukua madini ya Ukraine na sio kumsaidia vitani.
Mm.
Kama mpaka kumbe hakuna nchi duniani katika ulimwengu wa sasa ambayo inaweza ikamzidi nguvu Vladimir Putin, hakuna. Kwa hiyo mwalimu, ni kweli Zelensky bado anaishi katika zile ndoto za Alinacha. Zelensky anaamini kwamba inawezekana kabisa, kama angepewa ndege za kivita mapema, kama angepewa msaada mapema wa kutosha, kama angepewa kila kitu mapema kinachohitajika, inawezekana kabisa angeweza kumshinda vita nani? Urusi. Ni ndoto hizo za Alinacha, ndoto za kumshinda Urusi ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ehe.
Trump alimtimua Zelensky pale ikulu ya Marekani, na Zelensky akapewa masaa mawili au ameshaondoka katika lile anga la Marekani. Kwa bahati mbaya sana tukashuhudia kwamba Trump na Zelensky ameonekana katika Umoja wa Ulaya, ambapo viongozi karibia 12 wa Umoja wa Ulaya walipata kukusanyika ili kuweza kumuunga mkono Volodymyr Zelensky katika vita vyake dhidi ya Vladimir Putin, kipindi hiki ambacho Trump amepiga pini. Taarifa ambazo zimetoka leo zinasema kwamba Trump amesitisha rasmi, amesha saini, amesitisha rasmi msaada wa kijeshi kwenda kwa Volodymyr Zelensky. Lakini wakati huo huo tumeona Uingereza ametoa bilioni karibia 2, nadhani vile sijajua ni paundi ama ni dola, kwa ajili ya kumpa msaada Zelensky kama walivyokubaliana mwaka jana kwamba kila taifa ndani ya Umoja wa Ulaya litoe karibia bilioni 2 2 ili kufika bilioni 50 kuweza kumsaidia Zelensky kipindi hiki ambacho tunapitia changamoto kubwa sana. Lakini wakati huo je, Trump Zelensky ataweza kuishinda Urusi pasipo Marekani? Atawezaje? Watu wengi wana wasiwasi ni kwamba haiwezekani, lakini fahamu tu kwamba taarifa ambazo zimetoka zinasema kwamba lakini taarifa muhimu za kiintelijensia, taarifa muhimu za kijasusi kati ya jeshi la Ukraine na jeshi la Marekani bado wanaendelea kuwasiliana, kwamba mbali na kwamba Trump amesitisha rasmi, amesitisha msaada wa kijeshi wowote kwenda nchini Ukraine, lakini bado taarifa za kiintelijensia za kijasusi ya kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa vita kati ya jeshi la Urusi, jeshi la Ukraine na jeshi la Marekani bado wanawasiliana. Kwa taarifa ambazo niliweza kuzisikia nyuma kidogo ya kwamba Zelensky amewekwa pale na CIA. Na CIA ndo wanaomsupport Zelensky na sio serikali ya Marekani. Kwa hiyo CIA ndo wanamsupport Zelensky kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo Mwakilembe, bado mambo ni magumu, lakini tukumbuka Canada amesema yeye anamuunga mkono Zelensky, na baada tu Canada kutangaza kumuunga mkono Zelensky, nani Trump amesaini, ameongeza ushuru kwa 25% katika bidhaa zote ambazo zinatoka Canada zinaingia nchini Marekani.
Mhm.
Lakini fahamu pia kwamba vile vile hata pia Umoja wa Ulaya tayari Trump ameshaongeza ushuru kwa bidhaa ambazo zinatoka Ulaya kwenda Marekani tayari. Na pia vile vile ukiangalia hata upande pia wa China ameshafanya hivyo. Sasa ni kwamba vikwazo hivyo vipya, na pia Mwakilembe alikwambia kwamba Trump pia anafikiria Trump kuondoa vikwazo vyote, vikwazo vyote ambavyo Urusi amewekewa kutoka Marekani. Trump anafikiria kuviondoa muda wowote ule, mtu akasikia tu kwamba Trump ameondoa vikwazo vyote. Imagine, yani juzi juzi hapa tu Marekani na Urusi walikuwa ni mahasimu makubwa, wanabondana mbaya, wanapigana mbaya. Leo hii eti Trump anataka kumfanya Urusi kuwa rafiki yake. Sasa anayefeli ni nani?
Mm.
Anayefeli hapo ni Trump au anayefeli ni Urusi? Na nani amefeli vita? Na Trump analazimisha urafiki, anamlazimisha Putin ampende.
Mhm.
Tulishazungumza kwamba Putin ni kiboko yao.
Mm.
Putin ni kiboko yao. Watu wa kanisa hao Putin ni kiboko.
Mm.
Yaani hamna, amekuja Trump, amekuja, ameenda, amerudi, lakini bado Trump amekuwa mpole kwa Putin. Yaani sasa Marekani ndio wanampigia magoti Putin kweli. Hivi Marekani inaingia akilini kwamba Marekani ndio amekuwa anampigia magoti Vladimir Putin mpaka yaani Putin, yaani Marekani anaomba, tunakuomba Putin tukuondolee vikwazo. Je, uko tayari? Mwalimu, inaingia akilini kweli? Hai Mwakilembe, hii inaingia akilini kwamba eti Marekani, Bwana Putin tunakuomba sasa tukulegezee vikwazo.
Eh.
Bwana Putin tunaomba upokee simu zetu, nataka kuongea na wewe. Bwana Putin, Bwana Trump ameomba kikao na wewe. Yaani sasa hivi Marekani inajipendekeza kwa Vladimir Putin. Mwalimu, ni mambo ya ajabu sana.
Eh.
Haya ni mambo ambayo hajawahi kuyazoea, hajawahi kuyasikia. Yaani nimefika hatua kweli kweli Trump anajipendekeza kwa Putin. So Putin amekaa tu.
Aliwaambia mimi ni mtakuja, aliwaambia mimi ni mtakuja, yani hapo Urusi ni mtakuja wote.
Eh. Eh.
Putin aliwaambia mwezi wa 5 nakumbuka tarehe 9, aliwaambia mwezi kuitenga Urusi.
Eh. Ndio.
Hapo maana yake ni kwamba ni mtakuja. Yaani kila mtu atakuja hapo Urusi, kila mtu.
Mm.
Na kweli Marekani hao. Bwana Putin, sasa hebu tupangie siku, tunataka tuzungumze na wewe. Hivi kweli hii Marekani ni Marekani ya namna gani? Kwa hiyo mwalimu, mpaka Zelensky mwenyewe ameshangaa, Zelensky mwenyewe ameshtuka.
Eh.
Ikabidi sasa sema huyu kiongozi akachanganyikiwa nini? Lakini mwalimu amesema wazi ya kwamba Zelensky inawezekana akakubali.
Eh. Eh.
Maana Trump alimwambia aombe msamaha hadharani, alafu asamehewe dhambi zake zote.
Eh.
Yaani anasema ili Zelensky kutaka tukusamehe dhambi zako zote itabidi uombe msamaha hadharani.
Mhm.
Ama Kilembe, maisha ni magumu sana. Zelensky anasema kwamba yeye hawezi kumwomba msamaha Trump kwa sababu hakuna sehemu aliyokosea, lakini wakamwambia kwamba pia milango iko wazi bwana, ukiona hali ngumu huko, umezidiwa, hali ni mbaya, rudi.
Mhm. Ndio. Eh.
Rudi nyumbani kwa baba yako, mimi ndo baba yenu. Yaani Marekani ndo baba yao. Kwa hiyo Zelensky wewe urudi tu, unajua yaani Makelele hii ni dharau. Mwalimu na Mungu.
Naam.
Na taarifa zingine, Zelensky aliomba tu kwamba anaomba, na yeye Zelensky anaomba basi kama Vladimir Putin anataka tuingie mezani, basi aache kushambulia Ukraine.
Mhm.
Yaani naye anaomba sasa.
Eh. Eh.
Ameanza kuomba Mwakilembe. Sasa hii maana yake ni nini?
Eh.
Maana yake ni kwamba huko tunakoelekea hali haitakuwa shwari sana. Kwa hiyo mwalimu, Umoja wa Ulaya umekaa kikao mataifa 12, wao wamekubaliana kwamba wataendelea kumuunga mkono Volodymyr Zelensky, lakini wale wote ambao wamekaa kikao kumuunga mkono Volodymyr Zelensky, Trump ameshaandaa vikwazo dhidi ya mataifa hayo.
Eh. Eh.
Manake ni kwamba bado mpaka sasa Umoja wa Ulaya umeshindwa kukubaliana kwamba ni mpango upi unafaa, ni mpango upi tuuandae ili tumpelekee Vladimir Putin ili akubaliane na mpango huo, ni mpango upi.
Mm.
Lakini mwisho wa siku Mwakilembe, nadhani tu Umoja wa Ulaya hamna sehemu anaenda, itafika tu sehemu atakubali matokeo na Zelensky ataambia mdogo, hebu kaa kimya, hatuwezi kuingia hasara kuhangaika miaka yote mitatu kwa mambo kama haya. Inatosha, inatosha. Zelensky atakaa pembeni. Mwalimu, mimi wapige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu kwa shilingi 40,000 tu, pamoja na usafiri. Kwingineko huko Kim, kwa kumalizia Mwakilembe, Kim Jong Un.
Mm.
Kim Jong Un amesema kwamba mimi sitaki ugomvi na mtu.
Eh.
Sitaki ugomvi na mtu hata mmoja. Mkinichokoza sina muda mimi wa kupeleka wanajeshi wangu waende wakafie vitani kama ambavyo wanavyofanya Urusi na Ukraine. Amewaambia kabisa, mimi mkinichokoza sina muda wa wanajeshi wangu mimi waende wakafie vitani kama Urusi na Ukraine.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Mimi nitapiga nyuklia moja kwa moja. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana bwana.
Haya.